Natumai ni mzima wa afya na buheri kabisa. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika channel yetu pendwa, basi kwa moyo mkunjufu tunakuomba usiache kusubscribe hapo chini, lakini pia kucomment na kulike. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi katika channel yetu pendwa ya Kadili Sports, basi tunafurahi, lakini kwa moyo mkunjufu tunaomba uoneshe upendo kwa kulike, kucomment na kushare video zetu kusudi ziwafikie wengi, kwa maana ndio lengo na dhumuni letu sisi kufikisha habari kwenu nyinyi. Na leo tunaendelea tena kuzungumzia au kudadavua kwa upande wa michezo, na tunajua dirisha la usajili lilifunguliwa Disemba 16, na mpaka sasa timu nyingi zimekuwa zikifanya marekebisho katika vikosi vyao, na hapo ukiwa unaangalia kwa upande wa Simba wamefanya marekebisho, Geita Gold wamefanya marekebisho, na sasa ni mabingwa watetezi. Hapa nikiwa nazungumzia Da Young Africans, ambapo waliweza kukaa kwa muda mrefu kimya, lakini sasa wameweka wazi na bayana kabisa kwamba wameamua kuanza usajili katika klabu yao, na msimu wao ni kwamba timu kubwa wanachagua wachezaji wakubwa. Leo hii tumeshuhudia Mudathir Yahya akiweza kujiunga na hao mabingwa wa kijani na njano, nikiwa nazungumzia Simba, nikiwa nazungumzia Yanga kwa mkataba mpya waliweza kumpatia, na tayari ameweza kuonekana katika mazoezi. Tutegemee makubwa, huenda kesho katika mchezo wa Mapinduzi Cup akawepo ndani ya kikosi, kwa maana si mchezaji wa kulembalemba kazi. Lakini pia nikukumbushe na kukusisitiza kwa moyo mkunjufu kabisa, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, tunaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare video zetu kusudi ziweze kuwafikia wengi kwa wakati sahihi. Until next time, see you, bye bye. Asanteni sana.